Beba, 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 Ngara Commercial Town wawili yende hapo mbele kiasi dere. Hapo saa beba Ngara Commercial Town. Tao 50 50 50 haraka yende cheki tao 50. Tao 50. O, oya. Chwani tao. Cheki cheki mzito ona tao 50. Tao 50 peke yake.
Aiwe bana, mimi siwezi enda tao, si unaona niko kazi.
Na mbona niangalie basi kama hutaki kwenda tao eh? Lazima utaenda tao. Kama uko kazi usikuwe na wasiwasi sawa sawa. Hii kazi yako bado unaweza ifanyia pale ndani ya gari. Sawa. Cheki Joginda. Joginda. Kuja kuja.
Irada.
Kama tusaidie huyu customer kubeba hizi vitu zake, enda kupikia tu machapo ndani ya gari.
We, bungoja, ati unataka nini nikipikia watu chapo ndani ya gari?
Ndio uende kuwapikia machapo hapo hivyo. Cheki Joginda, harakisha harakisha harakisha.
Wewe, bungoja.
Fanyaje, chukua gasi yake. Na Wewe relax mzito oya.
We, rudisha hii. Tulia,
Umeniangalia, mbona umeniangalia na gari? Gari yetu inabeba watu wananiangalia.
We, nini bana wewe? We, rudisha gasi yangu bana. Nini? We, nini bana nyinyi?
Utaachwa mzito oya.
We, rudisha gasi yangu bana. Nini? We, nini bana nyinyi?
Utaachwa mzito oya.
Simamisha.
Wewe hapa
Mimi siwezi pigia chapo ndani ya gari.
Wewe chapo oya.
Mimi siwezi hapana.
Cheki oya mzito sikiza.
Ah, mimi siwezi uzia chapo ndani ya gari.
Hapana, pikia tu mapocha. Nimepatia platform ya kupika chapo utaki. Pikia tu machapo.
Ah, sitaki.
Eh, acha nikwambie brother, ukipikia tu chapo ndani ya gari, nitakupatia platform nyingine ukuje uzie watu machapo.
Platform gani hiyo?
Date 15 kuna movie tuna premiere inajiita Crazy Blackmail Season 2. Tutakuwa tuna premiere pale Ngara at Prayers Beyond Borders Ministries. So hiyo siku ukishanunua ticket at www.madfun.com nitakupatia opportunity kuja kupikia watu machapo.
Ah, na si ungeniambia uko na form bana.
Si ndio niko na form, anza kuwapikia machapati hapo hivyo.
Ah, sawa sawa.
Machapo. All sizes wapikie machapo. Wamekula machapo.
Kabisa, kabisa.
Machapo. All sizes. Machapo.
All sizes.
Aya, watu wapikiwa machapo. Beba beba wewe mtu wa kuuza soda. Beba mtu wa kuuza soda, si mnanyongwa?
Eh.
Beba mtu wa kuuza soda hadi. Ama mtakunywa na yogurt.
Many unbearable hours later.
Shame on you! Shame on you, Mustafa! I thought you loved me, but you're cheating on me because
Tomorrow.
Eh bro. Eh bro, laina kwa nimependa ule msichana.
Ushimwambia?
Si mwambie ni venyewe bado ni mdogo na goja grow.
Ati mdogo.
Si ndio na goja grow kwanza sasa ndio nini nimwambie nataka kumuoa ni sasa nikimwambia nampenda brother.
Eh.
Unajua anasoma?
Hiyo ni uoga.
Hapana, si uoga brother.
Muogopi?
Acha grow kwanza.
Si uoga.
Tachangamka tu.
Eh?
Boil me boil me. Eh brother nakwambia. Eh angalia, nakwambia wasichana huko walipatana mimi.
KADUSKO. Huyu ni ule msichana mwenye ulikuwa unangoja bro.
Nani?
Huyu.
Cheki mso. Guy. Brother ni yeye. Guy.
Nakwambia.
Bro.
Eh.
Kumbe kuna mwanaume alicheza kama yeye.
Kabisa.
Ai, na mimi nangoja grow. Kuna mwanaume amekula maembe ikiwa mbichi. Wamenimaliza. Ai, nilikuwa sema mimi peke yangu ndio namuonanga. Kumbe kuna mwanaume anamuona na binoculars. Hey. The love of my life ameenda ndugu. Ai, enyewe chelewa chelewa.
Ameenda.
Utampata mwana si wako.
Utapata mwana kwa tumbo ya wenyewe ndugu.
Na si wako.
Ai, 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 na si wangu. Na si wangu.
Hiyo ni madharau.
Enyewe ngoja ngoja.
Tomorrow for sure.
Acha nisikie venye Prince anasikianga. Ai, wewe. Ai. Paka ikiondoka, KADUSKO anatawala. Akitawala. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Kulingana na venye kiboko imeingia. Sawa. Ai. Eh, brother, chiki Prince.
Tuck in, tuck in, young man. Tuck in, tuck in, tuck in, tuck in. Tuck in.
Sawa mwalimu, I'm talking in.
And scatter.
Mwalimu even you take it. Sorry, I'm sorry mwalimu.
Lala chini, lie down. Si ni jana nilisikia vup, mawe ilipita kwa dirisha yangu, ni wewe.
Mwalimu unajua
The following day.
Vijana wote naona mwili ushawasili, kwa hivyo mtamka muende msaidie watu wa ambulance kuenda kutoa mwili ndani ya gari. Na najua nyinyi wote wenye mko kwa event mliona tulikuwa tumeandika kwa poster ati lazima entrance ya kuingia huku unaingia ukiwa na bia moja, na sioni mtu yoyote na bia. Wanaume, mbona hamkununua bia? Nyinyi bia yenye naona mliingia nayo huku ni beards. Kwa hivyo tafadhali waiter, letea kila mtu bia chupa moja moja na umake sure amekulipa. Mnakataa kununua bia, MC alipwe na nini?
Eh. KADUSKO oe.
Alafu ate unasema nini, assistant MC?
Oi. Hiyo event tunaongelelea ya kuingia na bia ni ya kesho, tuko mazishi.
Kwani hiyo event tunaongelelea ni ya kesho. Aki, I'm very sorry, I'm poleni sana, lakini mimi nakuanga MC na msingi kwa event mingi sana, so I think ni kuchanganikiwa, lakini tunaona already mwili ishawasili sasa, itabidi tumeongojea bibi harusi akuje ndio tumshikanishe na muenda zake, waende zao na nyinyi muende zenyu. Sawa sawa.
The next day.
Hello.
Hello.
Yes, Ngoto FM. Hello.
Unaongea na Kachocho Digital kutoka Murang'a, nataka unichezee kawimbo.
Kwa heshima yako nitafanya hivyo show.
Hiyo wimbo nataka unichezee ni ya Rose Muhando.
Ya Rose Muhando.
Rose Muhando.
Gani hiyo?
Sijui venye anaimbanga lakini najua anaimbanga na mundomo.
Okay, unaweza niimbia kidogo?
Nikuimbie?
Yes.
Sijui lyrics lakini wacha nijaribu. She's just a girl and she's on fire. Ukiranga urengana buliro, uningana urangana we. Oh, oh, kingara pulingara.
Umesema hiyo
She's on fire.
Okay, umesema hiyo ni ya Rose Muhando?
Ni ya Rose Muhando.
Nakwambia ule mtu alikwambia alikudanganya.
Si ya Rose Muhando?
Hapana.
Ni ya nani?
Ni ya Bahati Bukuku.
Bahati na kuku.
Early the next morning.
Pusi, kwa unakula chakula zangu zikimwagika? Panya zako ukikula unileteangi zangu nataka tushare na wewe. Kwa unanisumbua nikikula, pusi? Eh? Mimi sikuombangi panya, wewe unataka tushare chakula yangu na wewe. Hebu toka hapa. Jana ndo unajifanya mzuri juu ndio Christmas iko karibu tunakulanga nyama, unashika panya yenye imekula sumu unaniletea hapo. Unataka nikufe? Nisikule Christmas ndio? Hebu toka hapo ujinga. Toka hapa. Pusi zingine zinakuanga mimi ikikula panya siombangi, ninakuja hapa nataka tukule pamoja. Iende na huko.
The next morning.
Haiwezi kwa nini wewe? Nani wakuja uone nini? Simpigane.
Sikia mtu anasema tupigane badala ya kuja simamisha hii vita. Mimi najichocha tu ndio uone mimi ni mkali siogopi.
Wewe. Piganeni. Wewe, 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 ni nini relax.
Asanti Mungu umetuma watu wasimamishe hii vita. Sasa niendelee kujichocha kabisa ndio watu waone mimi ni mkali siogopi. Acha nijichoche.
Hakuna.
Wacha wapigane, wacha wapigane. Wacha wapigane.
Guys, mbona wameenda? So ningesimama tu hapa niendelee kujichocha, nitapigwa tu.
Mama Zuba. Mama Zuba wewe. Mama Zuba wewe. Nani? Nani hepa?
Mungu nisaidie nimpige ngumi moja faint asisimame, watu waseme nimeshinda hii vita. Ngumi moja tu.
Anana hepa. Ngoja acha nikuonyeshe. Ngoja uone. Ngoja uone.
The very next evening.
Habari yako Fatuma? Naam, wazungumza na Halima. Ah, dadangu nilishajifungua kitambo, mtoto atatuko naye hapa. Lakini dadangu nakuambia mimi niko na wasiwasi juu ya huyu mtoto. Manake babake si Yusufu bwanangu, babake ni Abdalla yule fundi wa stima rafikie Yusufu. Ah, Yusufu hajui, lakini nakuambia hivi karibuni atakuja kujua, manake huyu mtoto kuna tabia kama za babake fundi wa stima. Kama jana nikamwacha kwa nyumba akiwa amelala, kurudi napata amepanda juu ya meza anabadilisha bulb. Naam, na cha kushangaza ni ati sehemu zake zingine za mwili ziko na shape ya vitu za stima. Kama kichwa kiko na shape ya transformer dadangu. Alafu mtoto akilia yualia kama token. Na maana shinda akilia na akilia yualilia vitu za stima, kama jana alikuwa analilia tester. Ah, mimi nakwambia huyu mtoto amenishangaza. Ah, haya ni madhara ya kudate mtu wa stima dadangu. Na mimi sijui kiherehere gani ilinipatia, nilienda kuzalia kwa KPLC badala nikazalie Pumwani. Ah, mimi nakwambia mashida, basi acha nipambane na hali yangu. Hamna shida.
Day 2.
Nakwambia nimetoka soko nimemchambulia vitu kumchambulia.
Eh.
Lakini sijamnunulia Pampers juu ulisema hakuna yenye inamtoshea juu ya figa. So nimemchambulia, nimemnunulia vitu zingine.
Hebu nione.
Hiyo soko nakwambia, angalia kenye nimemletea. My daughter nakwambia hivyo.
What?
Ni nini
Kwa nini umemnunulia bra?
Wacha nikwambie sweetheart, tu mtoto atagrow.
Akigrow itafika pahali aanze kutuitisha bra. So nimeona nimnunulie bra juu nimepita kwa soko nikapata ni cheap. Imagine wanauza tatu mbao.
Tatu mbao.
Wanauza bra tatu mbao, so nimesema nimletee. Wacha nikuambie hizi bra zitapanda by the time ana grow.
Na mimi mbona basi hujanibaia? Alafu tena unajua atakuwa hii size kwanza kusema ukweli.
Hii bra itamtoshea, acha ni isipomtoshea ataislimisha. Ndio maana nimenunua oversize.
Huko shuja toka kwa sugar mami.
Sijatoka kwa sugar mami, sweetheart.
48 hours later.
Haya, marehemu. Vijana kujeni mbebe mwili. Marehemu, na mbona yuko ndani ya sanduku? Iko wapi ambulance yenye imekubeba ama umeletwa na lori? Eh?
Ni mimi ndo naita marehemu?
Si wewe ndio unaongelesha marehemu?
Hapana, mimi si nimekuja mazishi.
Umekuja mazishi?
Eh.
Si wewe unazikwa? Aki pole sana ndugu yangu, unajua nimeona kwa program wameandika ati mwili ndio inafika ya kwanza na wewe ndio umefika wa kwanza, nikadhani wewe ndio unazikwa. Hata ndio maana nimekuuliza mbona yuko ndani ya sanduku, lakini pole, nikuconfuse. Pole pole ndugu yangu. Na mimi nitaacha kuvuta hii bangi, inafanya nione vitu zangu. Lakini mbona pia nakuja mazishi ya kwanza na kae ndiye anazikwa? Eh? Wacha nigoje hiyo mwili basi, tumegoja kwa hamu na gamu.